Lakini jengine nalotaka kulizungumza ni chuo kile, campus ile ya chuo cha India ambayo iko hapa Zanzibar. Ndugu zangu Wazanzibari, ile ni bahati kubwa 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 sana. Chuo kile ni chuo cha kimataifa chenye kutambulika katika ngazi za juu. Sasa kupata campus ya chuo kile iko hapa kwetu ni bahati kubwa sana. Niombe sana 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 tukitumie, tukitunze na tutambe nacho kama chuo chetu. Lakini la pili, tumebahatika watoto wetu wakizaliwa siku hizi wanazaliwa na talents zao tayari kichwani za ICT technologies hizi za kisasa wanazaliwa nazo kichwani. Utashangaa katoto ka mwaka mmoja na nusu miwili, ukimpa simu anaingia. Nataka niwape story ya mjukuu wangu mwenyewe, na sasa hivi kana miaka mmoja na nusu miwili kasoro. Nimekwenda kuwatembelea, kachukua simu yangu, kaingia kaingia, kisha katulia hivi ananitizama usoni. Nikamwambia endelea, mbona unanitizama usoni? Mamake akaniambia password. Amekwama password haijui. Nikamtilia password pa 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 pa. Basi akaendelea. Muda nasikia Cocomelon. Akacheza nyimbo zake za Cocomelon hapo, nikasema du, mwaka mmoja na nusu. Sasa huu ndio ulimwengu tunaokwenda nao sasa. Na hawa wanapokuwa wanatakiwa kuonesha ubunifu wao, kuonesha talents zao. Kuna kitu kinaitwa kampuni changa, startup companies. Wale startups ni vijana wetu wanaonesha ubunifu, wanaonesha talents zao Mungu alizowajalia. Niwaombe sana tuwalee. Na uwepo wa chuo kile nilichokisema, campus ya ile chuo cha India, ni bahati kwetu kwa sababu kitakwenda kulea hawa vijana wanaokuwa na talents zao. Kwa hiyo niombe sana tuwakuze hawa vijana wa startups, lakini na chuo kile tukipe umuhimu wake. Nimeambiwa kwa sasa kina wanafunzi 71, kati ya hao 21 tu ndio wa Tanzania. Wengine wote 50 ni wageni. Wametoka kwao kukifata chuo hapa, wanajua umuhimu wa chuo kile. Kwa hiyo twendeni tukaombe, tusomeni pale. Ndugu zangu, nataka niungane na Rais wa Zanzibar na mkuu wa chuo kwenye eneo la utafiti ndani ya vyuo vyetu. Tumezoea kufanya tafiti pale watoto wetu wanapokwenda kufanya tafiti za kukamilisha masomo yao.